Habarini za muda huu, ni imani yangu kwamba kila mmoja ni mzima, ana afya njema. Mimi pia ni mzima, nina afya njema na namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa ajili yangu, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi siku ya jana, lakini pia wewe ambao uko pamoja na sisi siku ya leo. Jana tuliweza kujifunza nini maana ya maono na nilisisitiza zaidi kwamba ni kwa nini unapaswa kuwa na maono. Nikasema kwamba maono ni kama vile jicho la ndani ambalo halionekani. Maono ndio kitu ambacho kinatutengenezea ramani ya sehemu ambapo tunataka kwenda, kwa sababu kama hauna ramani hautajua sehemu ambapo unaenda, na usipojua sehemu ambapo unaenda, sehemu yoyote ile ambayo utafika utadhani kwamba ni sehemu sahihi, hata kama sio sehemu sahihi, wewe utadhani kwamba ni sehemu sahihi kwa sababu haujui ni wapi ambapo unakwenda. Kwa hiyo ili somo la leo ni la msingi sana, kila mmoja aweze kufahamu maana ya maono, lakini pia ni namna gani ambavyo tunaweza tukatimiza yale maono ambayo tuko nayo. Na nilizungumza kwamba kwa sababu maono au vision ndio kama ambayo inatuonesha kesho kabla ya kwenda kufika. Vision ndio inatusaidia unakuwa na ndoto. Ndoto yako inatokana katika maono. Kwa sababu maono ni picha kubwa, unaiona kesho. Sasa ile ndoto ndio unaanza kuona sasa vile vitu ambavyo vinakusababishia kufika hiyo kesho. Lakini pia tukasema kwamba maono ndio yanatengeneza malengo, kwa sababu malengo ni kama njia tu ya kufika kwenye maono. Usipokuwa na maono ukawa na malengo, utakuwa una njia alafu hujui sehemu ambapo unaenda. Kwa unaweza ukawa unazunguka ukapata kitu ambacho sio kitu sahihi, kwa sababu hakuna target ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo kaa pamoja na sisi hapa kwenye ile group uweze kujifunza voice note, bonyeza, jifunze, maandishi soma, quotes ambazo zitatumwa pia uweze kuzisikiliza. Mimi ninaitwa Mwalimu Kelvin Kibenje, ni mkufunzi wa elimu ya maisha pamoja na biashara. Unaweza pia ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Kelvin Kibenje. Ukiingia Facebook pamoja na Instagram unaweza ukanipata na kwa kipindi. Sasa kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzo, kwa njia sana tuna ndoto, watu wengi sana tuna maono. Ni vyepesi sana, mimi mara nyingi nimekuwa nikikutana na watu ambao wanakuja wananishirikisha labda mawazo yao, ndoto zao za biashara. Mtu anakuambia jinsi ambavyo anatamani kufungua taasisi kubwa ambayo itasaidia watu labda wenye uhitaji, au ambayo itasaidia vijana, itasaidia wanawake. Mtu anasema jinsi ambavyo ataanzisha huduma ambavyo atagusa mamilioni ya watu. Mtu anasema namna ambavyo anatamani kutumia kipaji chake, namna ambavyo anatamani kusimama kwenye majukwaa. Na mara nyingi mimi huwa natumia muda mwingi sana kuzungumza na watu, unawashauri. Lakini sasa baada ya hapo mtu anapoondoka, unashtukia umepita mwezi, umepita miezi, umepita mwaka, miaka miwili, hakuna chochote kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo shida ya watu wengi ambayo tunayo sio kuwa na maono, lakini shida ya watu wengi ni kuchukua hatua kuanza kutimiza maono yao. Sasa niwaambie, ndoto itabaki kuwa ndoto tu kama utaendelea tu kuiota. Maono yatabaki tu kuwa maono, na utaendelea kuitwa tu ya yule jamaa huwa na mipango, utaanza kuitwa bwana mipango au utaanza kuitwa bibi mipango, kwa sababu unaonesha una maono, unaonesha una mipango, lakini utekelezaji ni zero. Sasa dunia haitishiki na maono yako makubwa. Dunia inatishika na inatikiswa na wale watu ambao wanafanyia kazi maono yao. Na mara nyingi watu wengi huwa tunadhani tunahitaji kila kitu ili tuweze kuanza kutimiza maono yetu. Kumbe tunahitaji kuanza kutimiza maono yetu ili tupate kila kitu ambacho tunakihitaji. Utakapoanza, ulimwengu mzima utakuwa uko tayari kukusupport. Watu wengi hawasupport ideas, hawasupport mawazo ulionayo, hawasupport maono, wanasalezaji ambao tayari umeufanya. Hivyo hivyo ni kama vile kwenye kazi, mara nyingi wewe ni mfano, unapokuwa unaenda kuomba kazi, unaona kwamba sehemu nyingi za kazi wanaandika kwamba wanahitaji watu wenye experience. Kwa nini wanahitaji watu wenye experience? Watu ambao tayari wameshaanza kutekeleza maono yale walionayo. Kwa hiyo hata wewe unapaswa uanze kutekeleza, na ili uweze kutimiza maono yako unahitaji kulipa gharama. Gharama ambazo nimezisema, gharama ya kwanza ni gharama ya muda. Maono yanahitaji uwekezaji mkubwa kwenye muda.
Muda kwanza wa kuyapanga maono yako, muda wa kufikiria, muda wa kuweka ubunifu, muda wa kutafuta support, yani wale watu wa kusupport, watu wa connection, muda wa kujifunza, muda wa kuwekeza. Mara nyingi mimi nafananisha maono kama kuku ambaye anataga, yani yale mayai nayafananisha kama maono. Yule kuku anapokuwa na maono lazima atenge muda, mnafahamu lazima anatenga muda wa siku 21. Au maono unaweza kufananisha pia kama mimba. Mwanamke ambaye anatamani kutoa mtoto, kuleta mtoto duniani, ni lazima atavumilia miezi 9. Kwa hiyo hicho kipindi cha miezi 9 ndio kipindi cha kulipa gharama. Na gharama ya kwanza ni muda. Gharama ya pili unapokuwa na maono ni watu ambao unaambatana nao. Kuku anapokuwa na maono yake ya kuatamia na kutotoa vifaranga, huwa akaikai tu na kuku wengine, anajitenga kwa ajili ya kutunza mayai yake. Hata wewe ili uweze kutimiza maono yako ni lazima ujitenge, uweze kutunza yale maono, uweze kufikiria, uweze kuyatimiza. Hauwezi ukawa ni mtu wa maono makubwa alafu unatumia muda wako tu kuspend time na mtu yoyote. Leo kuna mtu anataka kwenda Kariakoo anakuita, Judith twende Kariakoo, na wewe unaenda, alafu unataka kujisema una maono makubwa. Wewe una maono alafu unaambatana na watu ambao sio watu wa maono yako. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza katika hatua za kuelekea kutimiza maono yako ni lazima ulipe gharama ya muda. Gharama nyingine ni gharama ya fedha. Kuna muda utahitaji kuwekeza fedha. Kwa sisi ambavyo tupo huwa kuna rasilimali mbili ambazo ni kubwa ambazo mimi nazifahamu. Of course tatu, ambayo ya kwanza ni hiyo muda ambayo nimesema, lakini kuna rasilimali fedha, lakini pia kuna rasilimali watu. Au rasilimali watu utawapata mara nyingi ukiwa na fedha. Hiyo fedha mara nyingi itakusaidia kuweza kutimiza, na tusidanganyane, unapokuwa una fedha inafupisha muda wa kutimiza maono yako, kwa sababu unapokuwa na fedha utaonana na watu, itakuwa vyepesi sana, utaweza kueleweka. Kuna sehemu ambapo itabidi ulipie, utalipia. Kwa hiyo lazima utenge bajeti ya kutimiza maono yako kwa fedha, lakini fedha sio jambo la msingi sana. Unapokosa fedha, tafuta watu wa kushika mkono, watu wa kukusupport. Na voice note ambayo inafuata nitazungumza zaidi juu ya umuhimu wa watu katika kukutimizia au kukushika mkono kwenye kutimiza maono yako. Sasa jana tulizungumza makundi ambayo ni hatari sana ukitaka kutimiza maono yako. Sasa leo tutakwenda kuzungumza kuhusu makundi matano ya watu ambao unawahitaji ukitaka kutimiza maono yako. Kwanza tufahamu kabisa kwamba ukitaka kutimiza maono, malengo au ndoto zako kwa namna moja ama nyingine, lazima utamhitaji mtu. Kuna mtu ambaye lazima atahusika. Unataka kuanzisha kituo cha watoto yatima, kwanza unawahudumia watu, lakini pia kuna watu ambao utawahitaji kwa ajili ya msaada, watu wa kuchangia, utahitaji wafanyakazi, utahitaji watu wa kukutia moyo. Kama unahitaji kufungua biashara, bado wateja wako watakuwa ni watu, wasaidizi wako watakuwa ni watu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile katika maisha huwa tunahitaji watu, na watu wengi hatuna skills za kuhusiana na watu, lakini pia hatujui ni mtu gani ambaye tunamhitaji na tunamhitaji kwa wakati gani. Sasa hawa ni watu watano ambao unapaswa kuwa nao. Mtu wa kwanza, unahitaji mtu wa kukutia moyo. Huyu mtu wa kukutia moyo ni pale ambapo unataka kukata tamaa, ambapo unahisi kwamba hauwezi kuendelea mbele, unahitaji mtu wa kukutia moyo. Huyu ni mtu ambaye atakwambia inawezekana. Huyu ni mtu ambaye atakwambia unapoanguka, atakwambia kwamba atakwambia Antifonia bado unaweza. Atakwambia Geoffrey bado unaweza. Huyu ni mtu wa kukutia moyo. Huyu ni mtu ambaye anakuamini. Huyu ni mtu ambaye hataki kuona una huzuni. Unahitaji watu wa namna hii, kwa sababu mara nyingi kuna vitu ambavyo vinatuangusha, kuna changamoto za fedha, kuna changamoto za maneno mabaya ambayo utaambiwa. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wataweza kukutia moyo, wataweza kukushika mkono. Lakini watu wa pili ambao unawahitaji wahamasishaji. Hawa ni watu ambao watakuonesha njia, watu ambao watakutia pumzi, watakujaza pumzi na kukuambia kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Huyu mhamasishaji muda mwingine atakwambia ukweli. Mtu akutia moyo ni mtu yule ambaye atakufariji, lakini mhamasishaji ni mtu yule ambaye atakuamsha, atakupa nguvu. Ni mtu yani, kwa mfano kama ingekuwa ni tairi la gari tungesema kwamba huyu ni mtu ambaye atakujaza pumzi.
Lakini mtu wa tatu ambaye unamhitaji ni mtu ambaye ni mshauri, mtu ambaye atakushauri kwamba hiki kitu fulani na fulani utahitaji upite hii sehemu, utahitaji upite hii sehemu. Na hii namba tatu ndio tunaweza tukaita kwamba ni wataalam. Eneo lote lile ambalo unahitaji kufanikiwa, unahitaji wataalam. Hawa ni watu ambao wana uzoefu, hawa ni watu ambao wanajua njia, hawa ni watu ambao wanajua ni sehemu gani upite, ni sehemu gani usipite, ni vitu gani ufanye, vitu gani usifanye. Kwa hiyo unahitaji washauri, ni jambo la msingi sana. Hawa ni watu ambao watatumika pia kama jicho lako. Lakini watu wanne ambao unahitaji ni watu wenye huruma, ambao sio mtu wa kukuumiza. Lakini mtu wa tano ambao unamhitaji ni mtu mwenye imani. Huyu mtu mwenye imani kwanza atakutia wewe pia imani, lakini pia ujue kwamba hakuna kitu ambacho kinawezekana bila kuwa na imani. Hawa watu ambao ni wenye imani ni watu ambao wanaiona kesho, ni watu pia ambao wana maono makubwa, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Huyu ni mtu akuwa na uhakika kabisa wa kitu ambacho kitakuja kutokea. Huyu mtu mwenye imani tofauti na mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza anaweza akawa anakutia moyo lakini hajui kesho itakuwaje, lakini huyu mtu mwenye imani ni mtu ambaye ana uhakika kabisa kwamba wewe utafanikiwa, hiki kitu kinawezekana. Kwa hiyo unahitaji watu wana hiyo watano ili uweze kutimiza maono yako.